Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi hii inayoitwa Dhoruba. Mtunzi ni Salma Rashid Ramadhan. Unaweza ukawasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Msimulizi ni mimi Anko J. Karibu. Aise, shemeji yenu huyu nikimwona pimbi yote namsogelea, nitamzibua, alafu nitaenda kumtibu. Usijali chali yangu, mimi hata nze akimsogelea shemeji, ana bahati, alisema Zaidi aliyekuwa mcheshi darasani. Sir Given aliyeingia na kuwatazama. Kilichowafanya mpige kelele na miruzi mingi darasani ni nini? Saa tulikuwa tunashindana kujamba na Storm. Wanafunzi waliangua kicheko na Sir Given alimtizama Mina aliyekuwa bado amejizima mdomo na daftari. Naona shida gani? Hamna, alijibu Mina na kutoa daftari mdomoni. Storm alianza kujisogeza na Mina alirudisha tena lile daftari mdomoni. Sir Given alimtazama Storm na kumwambia, nisikukamate ukifanya upuzi darasani au nje darasa, maana nitakufukuzisha shule. Nitajitahidi sawa, usinikamate, alijibu Storm na kutabasamu. Sawa, jitahidi kufanya hivyo. Sir Given aliondoka na Mina alimtandika kibao cha bega Storm. Storm, acha ujinga. Baba Storm anamwambiaga mamangu kibao cha mke kiume. Kwa Mina hata kibao chako pia hakijaniuma. Kilimuumiza tu bro, so mimi. Kingston aliwatizama tu na kuinuka kisha akatoka nje. Kakae kule, mimi nitakusaidia kufanya usafi, alisema Storm na kuchukua ufagio wa Mina. We, saki nikuta. Basi kakusanye mipira tu uweke sehemu moja. Usishikeshike vumbi Mina, utakoa. Sawa, alijibu Mina na kuachia ufagio. Alianza kuokota mpira na katika mpira mmoja aliweza kuona mguu ukiwa juu yake. Alitazama na aliweza kumwona Kingston. Nini? Kwa nini? Nikuulize wewe, unajisikiaje unapopigwa pigwa mabusu hadharani yani? Nasikia vizuri sana. Yaani hadi natamani na nguo nivue. Kuna tatizo gani? Aliuliza Mina na Kingston akajibu, tatizo lipo kubwa tu. Lipi? Mbona mimi silioni? Wewe lini umeanza kumpenda Storm? Eh? Maana kwani unavyojua, mimi ninavyojua unanipenda mimi. Ha? Hivi nilishawahi kukupendaga? Ilikuwa mwaka gani? Maana kumbukumbu sina ujue. Alitabasamu Kingston kisha akaingiza mkono wake mfukoni na kumpatia kibox. Kuna pete ndani. Nakupa siku mbili za kujifikiria kama unanipenda. Kama unanipenda mimi utavaa. Kutembea na Storm, Mina, hunikomoi mimi, bali unajiumiza tu nafsi yako. Ongea na moyo wako na ukipata majibu nadhani utavaa pete hii. Kingston aliondoka na Storm alirudi akiwa na maji. Mina, aliita Storm na Mina alificha kibox kile mfukoni mwake. Maji ya kunywa hapa, alimpatia kisha akampelekea na Kingston. Bro, maji haya hapa. Kingston aliyapokea na kujibu asante na Storm akasema poa. Nani? Zuena? Zuena yupi huyo? Aliuliza Alexi, na ilisikika sauti tu ikisema niko hapa mlangoni. Mlango ulifunguliwa Na alionekana mwanamke mmoja mrembo akiwa mlangoni. Wow, Zuena. Alex alikwenda kumkumbatia na picha zilipigwa akiwa hajui. Zuena alimbusu shavuni na kumwambia, nimekumisi sana Alex jamani. Yaani kuanzia nilale na wewe sijawahi tena kulalaga na mwanaume mwingine. Yaani tokea tukiwa sekondari mpaka leo. Oh, ongera, alisema Alex na kumtizama kwa wasiwasi. Then Alex, kama uko bize tutoke kidogo, maana kesho naenda South Africa, kuna biashara zangu nafanya. Na wish hata leo tukae tu kwa masaa machache. Hapana, mimi niko bize, alisema Alex, na Zuena alimuwai na kumwambia, wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza kunitoa usichana wangu, alafu kunitoa out tu kwa leo taki. Leo tu tena, mimi nina mke na mtoto. Najua hilo bwana Alex. Hebu toa mkono wako. Zuena alitoa mkono wake na waliweza kuondoka wote. Tesi alikuwa ofisini na simu yake ikaita. Hello? Nani, Alex? Ana mwanamke mwingine? Nashukuru kwa taarifa. Alitabasamu Tesi akakata simu na kusonya, kisha akaendelea na biashara zake. Muda kidogo iliingia message ya hoteli aliyopo Alex. Alitazama na kusema haya nihusu mimi. Iliingia tena SMS na zilikuwa ni picha za Alex alipokuwa na Zuena ofisini. Tesi alibeba mkoba wake na kusema atanitambua mimi huyu mjinga. Mimi kila nikibeba mimba tu na yeye ndo anapata mwanamke. Alex alikuwa kila raha na Zuena. Alikuwa anajishikesha chekesha tu. Simu yake Alex iliita na alikuwa ni Tesi. Mambo mume? Alex akajibu poa. Tesi akamuuliza vipi, uko wapi mume wangu? Nataka kwenda nyumbani. Alex akamjibu nimebanwa na kazi. Tesi wewe tangulia tu leo. Tesi alitabasamu na kumtizama Alex aliyekuwa mbele macho yake akiwa na Zuena. Akasema sitamdhuru mwanangu tena Alex, ila nitakufurahisha wewe na huyo kaba wako. Alishuka ndani ya gari na wakati huo Zuena alimsogelea Alex na kumwambia, najua huwezi kulala na mimi lakini tafadhali japo busu tu. Alex akasema hapana. Akasimama haraka haraka akataka kuondoka. Zuena akamuwai na kumrukia mdomoni na hapo Tess alifika. Alimtoa Alex na kilichofuata kilikuwa ni kibao. Jimmy pamoja na Linda walikuwa wakitazama kupitia video, kwani walishatega CCTV kamera na huo ulikuwa ni mchezo wao bwana. Alikusanya sahani zilizokuwa na chakula na kummwagia Zuena, huku akikusanya vinywaji vyote na kummwagia pia. Alexi alimuita Tesi na kwenda kumshika, na Tesi alimgeukia na kumzibua kibao kingine. Akamwambia usiniguse malaya wewe. Yaani kila nikibeba mimba lazima tu unisaliti. Alexi akawa anajitetea, so hivyo unavyonifikiria Tesi. Tesi akamwambia nifikirie wakati na nimeona kabisa hapo ndo ofisini uliponiambia, na huyu ndo anakufanya unakuwa bize eh? Aliuliza Tesi, na ghafla waandishi wa habari walishafika eneo lile na kuanza kuwapiga piga picha, huku Zuena akiwa chini anatabasamu. Aliinuka na kumuuliza, kwani wewe unataka nini kwa Alex? Huyu kahaba anamsemesha nani? Aliuliza Tesi na kutaka kumfuata Alex. Alimkamata Tesi kwa nguvu na Tesi akamwambia, nikukute siku nyingine na mume wangu uone kitu nitakachokufanya mbwa wewe. Alex alimuingiza ndani ya gari Tesi. Alikuwa analia tu barabara nzima huku akiyafuta machozi yake. Alex aliingiza gari ndani ya nyumba yao na Storm alirudi kutoka shule. Tesi aliingia ndani kwa hasira na Storm alisalimia, mama shikamoo. Tesi alimpusha mwanae na kwenda ndani. Aliuliza nini shida, na alipita Alex baba yake anamfuata Tesi mama yake ndani. Akajiuliza wamefanyaje hawa. Alijiuliza Storm na kwenda kusimama mlangoni kwao. Akasikia kelele wakibishana, Tesi subiri nikueleze. Tesi akawa anasema sitaki, sitaki, nakwambia sitaki. Wewe unadhani unapendwa tu wewe mwenyewe? Unadhani mimi sinaga wanaume wanaonipenda au? Unanisaliti mara ya kwanza na Linda nikakusamehe. Leo unanisaliti na takataka nyingine, unataka nikusamehe? Tesi aliuliza akitoa nguo zake na Alex alizitupa kwenye begi alilokuwa ameliweka kitandani.
Tesi, mimi sijafanya naye chochote. Na unajua hata Linda yule sio wangu. Yule mtoto sio wangu. Nimehangaika na wewe kutafuta mtoto kwa miaka 3. Basi ungesema hata nakusaliti kwa kuwa huna mimba, lakini Tesi tayari wewe ni mjamzito sasa. Na kusalitije tena? Mimi sijui hata huyu shetani amenitokea wapi leo. Na amekuja na ajenda zake ambazo hata sizielewi. Sawa, ni makosa yangu kukufumania. Basi tuseme hivyo, alijibu Tesi na kufunga begi la Alexi. Sikia, toka hapa. Mfate huyo mwanamke kwa Linda. Nilikupa miezi 2 na ukakaa kwa zaidi ya miaka 15. Huko nakupata miaka 80. Yaani ufyokoko na uzikwe, wala wasiniletee hata udongo wako hapa. Toka. Mimi siendi mahali Tesi. Labda nihame tu chumba, lakini kukaa mbali na watoto wangu tena kwa mara nyingine, hapana. Alijibu Alex, na Tesi akamwambia, kama uondoki wewe, mimi naondoka. Alikusanya nguo zake Tesi na kuanza kuondoka. No Tesi, uondoke bwana. We kama unataka kunipiga nipige tu na hasira zako ziishe. Sikuruhusu uondoke nyumbani. Afu sikia, kama unahisi mimi nikitoka ndani ya hii nyumba na kusaliti, basi sitaenda tena mahali, mimi nitabaki hapa hapa. Alex, toka mbele macho yangu. Tesi alimsukuma Alex na kuburunguta begi lake na mbele alikutana na Storm. Rudisha begi ndani mama, nakuomba. Alizungumza Storm kwa sauti ya upole na machozi yakimtoka. Mama, mimi nimelelewa bila baba. Sitaki iwe hivyo kwa mdogo wangu. Kwa naomba tu urudi ndani. Nendeni, mtapigana, mpigane, atakayeumia tutampeleka hospitali. Lakini sio kuachana. Mnaelekea miaka 40 sasa. Hivyo rudini tu ndani. Storm, huu babako kahaba. Kahaba sana. Mimi kila siku namfumania yeye tu. Kila akinipa mimba lazima ampate mwanamke mwingine. Tesi, mimi sina mtoto mwingine tofauti na Storm. Sasa nani tena nimempa mimba? Utajua mwenyewe huko huko na wewe mwanamke wako. Najitahidi kukuelekeza ya kwamba nilisoma naye na leo alikuja ofisini akiniomba jambo. Nikapata naye lunch. Tena nilikataa, aliniforce. Sijawahi kukutana naye tofauti na leo Tesi. Wewe ni mwongo na kujua wewe. Mama, mimi namwamini baba. Basi kama humwamini baba, niamini mimi ya kwamba baba hana mwanamke mwingine tofauti na wewe. Storm, nimetumia picha zake eti akiwa na huyo mwanamke mpumbavu. Nani kakutumia picha hizo? Sijui. Hebu angalia. Alisema Tesi na kumpa simu yake Storm. Huyu mpumbavu anataka wewe na baba mgombane. Na ndio nia yake. Kama angekuwa na nyingine zaidi ya hizi angetuma. Sinaona nguo alizopigwa nazo picha ndio hizi alizovaa leo. Alizungumza Storm na Tesi alisonya na kusema, mimi hata sielewi bana. Sasa ni nani? Ni huyu mbwa Linda huyu. Najua ni yeye tu. Bado anakutaka wewe, ulilalaga naye tena. Lini tena Tesi jamani? Mimi sijawahi kulala naye hata kidogo. Mama, mwamini baba. Wacha mazoea na wanawake wengine hata kama ni wafanyakazi wenzako. Mama hapendi. Na ukizingatia hali alionayo. Mwanangu Storm, sitaenda tena hata kazini. Usiende kazini alafu akaunti ya mtoto unaweka nini huko mwisho wa mwezi? Uende na uache mazoea na hao wanawake. Rudini ndani basi mkaongee vizuri, alisema Storm, na Alex alibeba begi la mkewe na kurudisha ndani. Storm aligeuka na alikutana uso kwa uso na Mina. Alitabasamu na Mina alirudisha tabasamu lake. Samani, nilikuwa narudisha hii nguo uliweza kunipatia. Sikuzani kama nitakuta ugomvi kwenu. Ni sawa tu. Nikupe nini, juisi au watumia pombe? Mimi situmii kilevi, bado nasoma.
Wow, mwanafunzi mzuri wa Sir Given. Wewe unatumiaga kwani Storm? Baba Storm si ndo atanivunja mikono? Alitabasamu Storm na kuweka juisi mezani. Yalifika majira ya saa 1 kasoro na Mina alikuwa akiondoka. Nikusindikize basi mpaka kwenu. Nguo yako hii hapa. Wewe mwanamke unajitoa ufahamu au? Yaani uniletea mimi gauni nivae au? Hapana, wewe si ndio uliniletea? 250,000. Maana tutaongeza deni tu. Storm aliita Mina na Storm alitabasamu tu. Kama ulitaka nikuagize chumbani kwangu ulipeleke. Nachukua, nitakulipa. Tesi alikuwa kifuani kwa Alexi na alikuwa akimwomba samahani. Unajua nilikuwa na mahasira tu, sijui hata ilitokea wapi. Alexi akasema sawa, nimekusamehe, ila ujue kabisa mimi safari hii sitaenda mahali. Hata iweje nitamlea binti yangu akiwa mdogo. Tesi akasema sawa. Akatabasamu kisha akasema moyoni, Linda, nitakufanya ujute. Unajua, nimependa jinsi ulivyosolve ugomvi wa babako na mamako. Wachana hizo stori za wazazi wangu. Mamangu anadeka sana mpaka namuonega babangu huruma. Yaani akifanya kosa dakika moja tu, baba anamsamehe. Ngoja baba sasa afanye kosa. Yaani anadeka mpaka anampelekesha babangu mpaka anakonda. Wewe, mimi ukiniletea ujinga na kuzaba vibao na kufungia ndani huko huko, alafu naondoka na ufunguo. Nikirudi hasira yote imekwisha. Thubutu unipige, mimi nakutazama tu. Labda kama wewe umenifunga mikono na kupiga hata vichwa. Na ulivyojeuri wewe. Inabidi tukianza kupigana tuweke refa kwanza, maana unaweza ukaniua. Storm alimshika mkono. Mimi nitakudekeza zaidi ya hata babangu anavyomdekeza mamangu. Ukiwa unanipiga mimi naku. Storm alisogea na kumbusu mdomoni. Yaani kila ukinipiga tu mimi nakubusu. Alijisogeza karibu na Mina. Mina alibaki anamtazama tu Storm. Alitaka kurudi nyuma, ila safari hii Mina alimsogelea mwenyewe na kuanza kumpapasa. Zilipita dakika 5 wakiwa katika hali ile ile tu, na Mina alianza kufungua vifungo vyake vya shati. Wewe, alisema Storm na kumzuia. Tuko barabarani, acha ujinga. Lakini hakuna mtu anapita. Wewe, nakwambia siku ya kwanza inatakiwa iwe kitandani, uenjoy. Kila ukifikiria unaniita tu Storm, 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 ndio inakuwa raha. We thubutu, alijibu Mina na kumbusu tena Storm, kisha akamshika mkono na kuendelea na safari zao. Palikucha asubuhi na mapema, na Tesi alikuwa mlangoni kwa Linda bwana siku hiyo. Nashukuru kwa picha za jana Linda, ila nimeandaa tafrija fupi kwa sababu sasa anakwenda kupata mtoto wa pili na Alex, na usizani sasa hivi ni kama mwanzo. Sitamwacha Alex wala sitamdhuru mtoto wangu. Kwa hiyo endelea kujaribu. Aliondoka zake Tesi na kuingia ndani ya gari alilokuwemo JB. Bosi akijua atanigombeza. Uende ukamwambie labda, alisema Tesi na kuendelea kusema, nahitaji kadi za mwaliko. Fanya hivyo ziwe zaidi ya 60 hivi. Sawa madam, alijibu ile dereva JB, na Alex alikuwa akisikiliza mazungumzo hayo, kwani JB aliacha simu oni. Sasa anapenda ugomvi huyu dada, alisema Alex. Tesi alifika ofisini kwake na alimkuta Alex. Alex, Aliita huku akitabasamu kisha akimfuata na kumbusu. Wapi ulikuwa mke wangu? Kwa Linda, mpumbavu yule. Tena na bahati leo sikuwa na budi kabisa ya kugombana naye. Kwa nini sasa umeenda na si nilikukataza? Umechukia Alex? Ndio. Basi samahani, sirudi tena. Sawa, njoo mkumbatie mume wako. Tesi alimfuata Alex na kumkumbatia, na wakati huo mlango ulikuwa unafunguliwa. Aliingia Jimmy. Oh, Tesi mpenzi wangu, aliita, na Tesi aligeuka kwa haraka kumtizama Jimmy. Okay, naona mpenzi wako amekuja, ngoja niwapishe. Wewe Alex, ni utani tu. Usinishike. Alex aliondoka zake na Tesi alimtupia faili Jimmy. Nimeshakwambia usiniite mimi hivyo. Unaona sasa Alex amechukia. Wewe sijui ukoje? Tesi alitoka nje na Alex alishaondoka. Ngoja uone na leo nitavyokutesa kwenye kuomba msamaha, mjinga wewe. Alipiga simu na Alex alikata. Alipiga tena, alikata Alex kwa mara nyingine. Naam. Alionekana Mina akiwa darasani na alikuwa akikumbuka jana alivyoweza kumbusu Storm. Mwalimu wa Kiswahili alikuwa darasani na aliacha kumfundisha, kisha akamtazama Mina aliyekuwa akicheka tu mwenyewe huku akiweka kalamu yake mdomoni. Storm alimtazama binti huyu huku akibaki akicheka. Huyu sijui jana alifanywa nini huku anacheka cheka tu, wala yupo darasani. Hapo tumuulize Storm, alisema Zaidi, na darasa liliangua kicheko. Wala Mina hakushtuka, alizidi tu na kutabasamu, na hapo alikuja kujishtukia baada ya kumtizama mwalimu. Haya, Mina, tuambie nini kinakufurahisha na sisi tufurahi. Abe, aliitika Mina kwa sauti ya upole, na mwalimu alimuuliza, Storm, umemfanya nini mwenzio? Ah, Storm mimi hajanifanya chochote, alijibu Mina kwa sauti kubwa, na Storm alikuwa akitabasamu tu kila akimtazama. Mina, Sir Given akijua atakuwa, si unajua na kugharamikia sana. Ndiyo, alijibu Mina, na Storm alimtazama Mina aliyemtizama tu kwa macho huruma. Storm, baba, usitafute bifu na walimu. Hata kama baba yako ana pesa na mama yako, lakini wachana na hizi habari. Kwani huyo Sir Given na Mina ni wapenzi? Aliuliza Storm akimuuliza mwalimu, na alikuwa serious sana. Badala ya kuzima moto naona nimemwagia petroli. Ni wapenzi eh? Aliuliza tena Storm. Hapana babangu, sio wapenzi. Nisije nikaribu mahusiano ya watu hapa darasani, alisema Madam Rosie aliyeonekana kuwa wa kawaida tu kwa wanafunzi wake. I say, mimi mwenyewe roho yangu ilina mbio, nikasema tumeshanyang'anywa tonge tena kashemki ketu. Alizungumza zaidi, kisha alishika moyo wake na wanafunzi walitabasamu tu na wengine walicheka. Naam, walikuwa wakifanya usafi na Storm alionekana kuwa mwenye hasira. Storm, maji. Sitaki. Mpelekee huyo sawa kwa ofisini. He? Ndo wivu, hasira au nini sasa? Maana hata sielewi. Utajua mwenyewe huko, alisema Storm na kuondoka zake. Huyu mwanaume wa maajabu eh? Alimpelekea Kingston maji na Kingston akamwambia, kesho ndo nasubiri jibu langu. Binti huyu akauliza, jibu gani tena? Nisharudisha kiboksi chako kwenye begi lako kuanzia jana, haujui? Aliuliza Mina na akatoka zake pale.
Hello? Ndio, mwanao anataka kuongea na wewe. Ana shida gani? Aliuliza Alex, na sekretari alisema mimi sijui, labda kueleze mwenyewe. Baba, shikamoo. Marahaba Storm. Vipi, kuna tatizo gani huko shuleni? Mimi baba nasikia hasira eti. Kwa nini? Naweza nikaenda kuongelea nje kidogo sekretari? Sekretari alitabasamu na kumwambia, baba, nakusikia. Mimi nasijui anatembea na huyu mwalimu huku, mimi hata sielewi. Hebu tuliza kwanza hasira, afu nielekeze nikuelewe. Madam Rose alikuwa darasani, akamwambia Mina, unajua Sir Given anakugharamia, usije ukasababisha matatizo. Umezungumza na Mina? Ananitafuta tafuta lakini sitaki hata kumuona kwanza. Sasa Storm mwanangu, kama utakuwa hivyo, utajuaje ukweli? Kama wanatoka ula, lazima umpe nafasi Mina ajieleze. Hata kule sekondari alikuwaga na yule Sir Frankie. Storm, hebu muulize Mina vyote hivyo, alafu akikupa majibu nipigie, sawa? Sawa baba. Storm alikata simu na mbele yake alimwona Sir Given akiwa anakuja eneo alilopo. Hapo hapo simu iliita na alikuwa ni baba yake. Baba, usije ukamjibisha huyo mwalimu vibaya. Kama unataka ubaki katika hiyo shule ukiwa na Mina, sawa? Storm, control hasira zako. Sawa jembe langu? Ndio baba, alijibu Storm na kukata simu. Storm, uko sawa? Mbona kama una hasira? Hapana sekretari, niko sawa, alijibu Storm na kutabasamu. Haya, nenda kafanya usafi na wenzako mmalize adhabu yenu. Mina, njoo hapa, alisema Storm, na Mina alikuwa na wenzake. Ananihitaji hivyo huyu. Nimesema njoo, fanya haraka. Afu linaboa hili, alisema Mina, kisha akamfuata Storm. Ayaanza kujieleza na kusikiliza. Una dakika 5. Kujieleza nini tena? Mina, mimi na hasira mbaya, nitakuzibua sasa hivi bila kujali tuko wapi. Huyo sana kuhudumiaga ni nani? Aliguna Mina huku akimtazama Storm. Baadaye alionekana Storm akiwa anacheza basketball huku akiwa anamtazama Mina aliyekuwa akimkonyeza tu na kumbusu. Alifunga goli na alibaki kuwa juu ya ringi lile la pete akipiga push up. Wow, alisema Mina na kumbusu Storm akiwa mbali. Aliweza kumwona baba yake, alitikisa kichwa, alishuka na kutabasamu. Baba, aliita Storm akitaka kutoka nje ya uwanja, na Sir Given alimuuliza wapi unaenda. Baba yake na Storm akamwambia, mwanangu na kutazama wewe, endelea kucheza, alisema Alex na kutoa simu yake akianza kumrekodi Storm kijana wake. Muda ulienda sana na alionekana Storm akiwa anakunywa maji na baba yake akimpapasa kichwani. Hili jembe langu linacheza basketball hili sasa, alisema Alex na kumsifia mwanae. Ya maisha sasa eh? Aliuliza Alex akikaa kwenye moja kati ya viti vinavyopatikana uwanjani pale. Ndiyo baba, alijibu Storm na kutabasamu. Hapo simu ya Alex iliita na alipoitoa ilisomeka dear wife. Mmegombana tena? Namtesa kama alivyonitesa mimi, alisema Alex, na aliweza kumwona Kingston akiwa anawatazama. Njoo wewe, alisema Alex, na Kingston alimfuata. Una shida gani? Mbona unasimama simama mbali? Au hutaki tena mazoea na mimi? Kisa umeshajua mimi sio babako? Ndio, alijibu Kingston, na Alex alimtizama kisha akamsikitikia na kumwambia, poa, endelea na shughuli zako, siku ukihisi unanihitaji unitafute. Kingston aliondoka na Alex akasema, niitie basi huyo mke wangu. Mina, Aliita Storm na Mina aliweza mfuata, na hapo Sir Given aliweka umakini kwa tizama. Ese, kuwa makini na ujamaa, akichukiaga na kuwaga na hasira kama za mama yake. Wekaga hata mbali na yeye akiwa na hasira. Sawa mwanangu? Sawa baba, alijibu Mina, na Alex aliingiza mkono mfukoni na kutoa kadi tatu kisha akampatia. Jumamosi kutakuwa kuna tafrija fupi ya mama yake huyu Storm. Ni mjamzito, kwa hiyo tutakuwa tuna sherehe, hivyo naomba uwepo. Uwepo wako ni muhimu sana. Sawa baba, alijibu Mina, na Sir Given aliwasili pale. Baba yake Storm alitoa kadi na kumpatia yule mwalimu na kumwambia unakaribishwa pia. Baba Storm, kuna jambo linaendelea baina ya mwanao na huyu binti, na wewe kama mzazi hupaswi kulisapoti. Jambo gani hilo mwalimu? Aliuliza babake Storm ambaye ni Alex, akijifanya hafahamu kama vile wana mahusiano. Storm, umekamatwa kwani? Hapana baba, nimemwambia nitakuwa makini hata nikikamatwa, alijibu Storm. Mwalimu atakuwa makini, huwezi kumkamata, alijibu Alex, na Sir Given alitikisa kichwa chake na kuondoka zake. Baba, sasa kwa nini umesema hivyo? Atanifukuza eti shule? Ajaribu aone kama sita chapisha skendo zake zote chafu alizozifanya kuanzia akiwa tumboni mwa mama yake hadi hapa alipofikia. Storm, mdogo mdogo, mwende mama yako akijua atakuzingua. Hapo hapo simu ilita tena. Mama yako tu huyu sasa hivi atakuwa analia, ngoja nimpokelee. Hello. We Alex, nisamee basi mwenzako, aliongea akiwa analia, na Alex alikata simu. Huyu namwahi nyumbani. Poa baba, aliondoka Alexi. Yaani babako ana tabia kama zako tu. Si ndo babangu? Mimi si ndo Storm? Sasa nitaachaje kufanana tabia na babangu? Afue mazoea na Sir Given sitaki tena. Akikutongoza kwa mara nyingine uniambie. Thubutu nikwambie kichaa kama wewe ukaleta fujo huko ofisini. Mina aliondoka zake na Storm alitabasamu tu. Mimi namwambia babako anisamee, yeye hata anijibu kitu. Mbona mimi jana nilimsamee mapema tu? Tesi alikuwa anamlalamikia mwanae Storm. Baba, eshe basi, mama kalia sana eti. Sitaki. Nakwambia yeye jana si alinifanyia mimi, alinikusanyia mimi nguo zangu niondoke. Na akasema yeye kila kitu akiwa na mimba, sijui mimi natafuta mwanamke mwingine, sijui nini. Muulize ile ukafanya nini? Jamani, mume wangu mpaka niseme mbele ya mtoto? Mbona mimi uliyasema mbele ya mtoto? Kama hutaki kunisamea acha. Alienda ndani na Alex alisema atakuja tena kuomba msamaha huyu. Sasa hivi hawagi na amani mpaka nimsamehe. Alex, nikupikie chakula gani basi unisamehe? Mwambie Storm, umefanyaje kwanza? Aya, nasema. Alimtazama mwanae Storm na Storm akamuuliza umefanyaje mama? Shh. Kuna mpuzi mmoja hivi ameniita mpenzi wangu mbele ya babako. Amelazwa wapi huyo mtu? Amelazwa? Yaani baba amemwacha huyo mtu akaondoka hivi hivi. Wakati kama unajua unapokaa nipeleke, nikamzibu hata ngumi moja tu. Kwenda nawe mjinga huko. Unamwambia mume wangu aende akapigane na mtu? Alimpiga Storm kibao cha bega. Umeona sasa mtoto wako unapomfundisha ugomvi eh? Kesho mimi naenda kumzibu huyo Jimmy. Alexi, usiende.
Alijibu Tesi na kwenda kumkumbatia mumewe. Umenisamehe? Nimekusamehe saa nyingi tu, si unajua tena sina hasira juu yako. Sana nataka strawberry. Eh? Nimesema nataka strawberry. Mtoto anataka, sio mimi. Tesi, acha utani sasa. Saa 4 usiku. Supermarket gani hiyo nitakuta wazi? Sawa, ngoja niende mwenyewe. Aya. Mama, nenda. Sisi tunakaa hapa tunakusubiria. Storm, twende. Mama, huku kuko mwana sasa. Alisema Storm. Ye alibeba funguo ya gari, waliondoka na Tesi. Pumbavu nyie. Si mnajifahamu mnanikomoa mimi sasa. Nawakomesha. Alitabasamu na kuketi zake, kisha akaendelea kula udongo wake. Ilifika majira ya saa 6 na walirudi wote. Tesi, kwa kweli hakuna strawberry mke wangu. Nataka strawberry. Tesi alianza kulia na Storm alimwaga baba yake. Wewe bembeleza tu, mi kesho shule. Aliwacha pale sebleni na alipofika saa 7 mlango wake uligongwa. Storm, njoo basi nisaidie kumbembeleza mama yako huyu. Hata haikti hujua. Mtoto anataka hizo strawberry. Storm alienda chumbani na alimkuta mama yake akiwa analia, huku kukiwa kuna vyakula na matunda mengi tu chumba kizima. Yaani nimembembeleza vitu vyote hivyo, kakataa kula. Natamani atapate tu usingizi saa 11 hivi nikaetafute. Mama, aliita Storm na Tessa alizidi kulia. Babako ana roho mbaya. Hataki kuniletea mi strawberry. Sasa mama, sasa hivi supermarket zote zimefungwa. Jitahidi kulala, mimi kesho asubuhi nitaenda kukuletea. Sitaki, nataka sasa hivi. Au nikukamulie limao kidogo kwenye udongo ule kidogo, alafu kesho ule strawberry. Sitaki, nataka strawberry. Leo nina shughuli nzito, alisema Alexi huku akizivuta nywele zake. Alichukua simu yake na kuanza kutafuta majina ya watu. Hello. Samahani kwa kusumbua ese. Hapo kwako kuna kipande cha strawberry? Maana huyu leo analilia tu hiyo. Hakuna hata sehemu moja ambayo inayo labda? Sawa. Alikata simu na kusema hamna. Tesi aliangua kilio na Storm akauliza, baba, ndo wanakuwaga hivi wakiwa na mimba eh? Aise, sitathubutu kumpa yule demu mimba kama sijajua wapi wanauza strawberry, alijisemea Storm. Tesi mke wangu, aliita Alexi na kumfuata. Sonora anajaribu kuwapigia watu simu na hawana. Yaani ukifumba tu macho, ukija kufumbua nishaleta strawberry. Lala basi kidogo. Staki mimi, kaniletea sasa hivi. Alexi alikaa na kusema nitapasua hiki kichwa leo kwa kweli. Storm, mtizame tena. Ngoja niende hata nikagonge kwa masupermarket, kwa kweli leo hatutalala. Storm akasema sawa, kuwa makini baba usiku huu. Alexi akasema poa. Uje nayo Alexi, eh? Alizungumza Tesi kwa upole na Alexi akamwambia sawa, nitakuja nayo. Yalipita masaa mawili na hatimaye Tesi alianza kumlilia Alexi. Sasa mama, wewe umemtuma baba jamani? Mwambie aje, sitaki tena mimi, yeye kaenda wapi masaa yote haya? Sasa namwambia aje saje katika kaondoka. Nenda kamlete mume wangu hapa. Nenda sasa hivi kamwambie namtakaje. Sasa jamani, mimi namtolea wapi mume wako? Ah, hizi mimba zingine mara sijui zikoje yani. Storm na yeye alivaa sweta lake. Na usije ukaja hapa mwenyewe. Sawa. Storm aliondoka nje. Wa mlinzi, sikia, mama uko ndani ya stoke, maana baba anaweza kaja kanivunja hapa mguu. Alitoa maagizo kwa mlinzi na kupanda ndani ya gari. Mimba gani hizi za usiku kusumbua na namna hii? Hapo hapo zilisikika honi za gari na Alex alikuwa akirudi. Ilibakia dakika chache ifike majira saa 10 za usiku. Geti likafunguliwa na aliingia ndani akiwa na gari. Storm alitoka ndani ya gari na baba yake naye alishuka akiwa na kibox cha strawberry. Alex, aliita Tesi na kwenda kumkumbatia.
Wewe umeenda wapi muda wote huo ukaniacha mimi nyumbani mwenyewe? Si nilikuacha na Storm? Vipi na wewe ulikuwa umeenda wapi? Nimefukuzwa mwenzako. Ilibidi nikulete hapa, alisema Storm na Alex alitabasamu. Haya Tesi, chukua strawberry zako hizi hapa. Alimpa kiboksi na Tesi alipushi ule mkono na boksi likadondoka chini. Staki mimi. Storm alishangaa na kuzitazama strawberry zikitupwa. Ah, kweli baba una moyo. Alex aliinama akaziokota kisha akaingia ndani na Tesi. Tesi alimkumbatia mumewe na kukaa juu yake. Kula basi hata moja. Staki, alisema Tesi na kuzidi kumkumbatia Alex. Moja tu Tesi. Staki. Se. Storm, hebu ziweke tu kwenye friji hizo. Storm alizichukua na kuweka kwenye friji. Nenda kalale kesho shule. Sawa baba. Storm aliondoka akitikisa kichwa chake. Tesi, unataka nini nikupe ule? Papai. Ngoja nikakukatie. Staki. Mimi nasikia baridi, usitoke hapa. Twende chumbani basi ukalale. Hapa unanikunja sana. Amka nikubebe mke wangu. Alex. Mimi nataka strawberry. Daya, sawa. Alex alienda kwenye friji na kuzibeba kisha akampa mgongo Tesi. Panda mgongo twende ukalale. Tesi alipanda akiwa na tabasamu tu. Tukalale tu chumba cha wageni. Hapa tumechafua leo. Alimbeba mpaka chumba cha wageni. Tesi. Tesi. Aligundua Tesi ameshalala. Se mimba mpaka ifike miezi 9, sina kilo 50 mimi. Takuja kufungwa hadi pampas kabisa, watu wakidhani na ngoma. Palipambazuka asubuhi na mapema, Storm alikuwa bafuni akioga. Storm, aliita mama yake, yani Tesi, na Storm akaitikia naam mama. Akaambiwa afanye haraka saa 1 hiyo, na Storm akajibu sawa. Na Tesi alitoka kisha akaelekea chumbani kwake alipokuwa ameshamaliza kufanya usafi. Alirudi ndani ya chumba cha wageni alipokuwa amelala na Alex, na bado Alex alikuwa usingizini. Alex alifungua macho yake na alimwona Tesi akiwa anapanga panga pale ndani. Tesi, aliita Alex, na Tesi alimfuata kisha akapiga magoti na kumpapasa kichwani. Abe, aliitikia na Alex akamuuliza uko sawa? Tesi akasema ndiyo. Vipi, utaenda kazini kweli leo au ulale tu? Alex alitabasamu na kusema mimi naenda kazini, wewe ndo sijui kama utaenda. Tesi akasema mimi niko sawa. Alex aliinuka na kumwambia sawa, umeniandalia nini leo? Akamwambia nimekupikia mtori mpenzi wangu. Alijibu Tesi na Alex akasema poa. Alimbusu na kuinuka kutoka kitandani. Walikuwa mezani wakipata kifungua kinywa na ndipo Stone mtoto wao alikuwa akisinzia sinzia. Akaambiwa acha ujinga wewe unasinzia sinzia alafu mtoto wa kiume. Storm akasema ah, nimenogewa na kuoga na kupiga zoezi lakini bado siko poa. Alijibu Stone na Alex alimpima kichwani, mbona kama una moto sana, unaumwa? Storm akasema sijui baba. Akasema wewe na mama yako hata mkiumwa huwaga hamjui, jiandae twende kwanza hospitali alafu tuangalie kama utaenda shule. Storm akajibu sawa, na mama yake alimshika kichwani. Kweli Storm alikuwa ni wa moto kweli kweli. Akamwambia mwanangu unajisikiaje? Storm akasema sijui mama. Na anti alikuja kisha akamshika kichwa akakuta kweli bwana, huyu kijana mwili ni wa moto kweli kweli. Anti akasema labda Storm ana homa. Baadaye walionekana wakiwa hospitali na dokta alimpima tu na kusema majibu yatatoka baada ya lisali moja. Tutafanyaje sasa? Anapaswa kwenda shule saa 2 sasa hivi. Hatuna jinsi, ata cancel tu, maana siwezi kumpatia dawa kabla ya kujua ana shida gani. Yalikuwa ni majibu ya dokta na Alex alimtazama Storm akasema sawa, tusubiri tu. Ghafla simu ya Alex iliita. Alex, mtoto anaendeleaje? Bado.
Hata majibu hayajaweza kutoka, kwa hiyo tunasubiri, ila bado anazidi kuwa moto moto. Nije na mimi? Aliuliza Tesi. Hapana, nikimtoa hapo hospitalini nitampitisha hapo kwako, kwa hiyo ondoa hofu. Sawa, alijibu Tesi na kuuliza, lakini kwa nini sasa mkachukua lisali moja? Nimemwambia ampime kila kitu, ndio maana ikachukua muda mrefu sana Tesi. Sawa basi, alijibu Tesi na kukata simu. Muda kidogo Storm alikuwa akila apple na kumtizama mama yake. Wamekuchoma sana Storm? Ndio. Tena baba alikuwa akinitazama tu wakati wananchoma, alisema Storm na kumwegemea mama yake begani. Alex, wewe sijui ukoje? Unamwacha mtoto anamchoma choma tu kila mahali. Asingechomwa asingebaki anaumwa, alijibu Alex, na Storm bado alikuwa mabegani kwa mama yake akimcheka baba yake. Kwenda huko na wewe. Ngoja mtoto wangu azaliwe uone kama utadeka tena, alisema Alexi na kumsukuma kichwa mwanae huyo Storm. Mwache mtoto anaumwa bwana. Nenda ofisini, baki na mwanao, alijibu Alexi na kuondoka. Simu yake ikaita. Hello, Mina, aliita Storm na kusimama. Ebu rudi kwa mama yako, usinisogelee, alisema Alexi na kumcheka Storm. Uongo bwana, alisema Alexi na kuondoka zake. Ndio, niko njiani na kuja ofisini. Alikata simu na kupanda zake gari. Kapa mwanangu, nikuletee nini mwaya? Hakuna mama, nakula tu maepo, sijisikii kutumia chochote kile. Sawa mwanangu Storm, alijibu Tesi, na muda kidogo alionekana akiwa anaingia katika kampuni ya Alex. Bosi yupo kwenye kikao, alisema sekretari wake, na Tesi aliingia ndani ya kikao. Alex alimtizama na yeye alibaki kumtizama tu. Samahani mara moja. Alexi aliomba radhi na kumfuata Tesi. Nini shida? Amna. Nimempeleka tu Storm nyumbani ndio nikasema nipitie hapa. Sawa, nipo kwenye kikao na wageni. Nenda ofisini. Kama lisali moja hivi nitakuwa nimemaliza. Mimi sitaki. Unatakaje sasa? Nikae hapa hapa. Alexi aliwatizama wageni wake na kusema, samahani mke wangu kidogo ni msumbufu sana kutokana na kwamba ni mjamzito, kwa hiyo atakaa tu hapa, sijui mtakuwa mko sawa na hilo? Ni sawa tu, alijibu mgeni yule aliyekuwa na wenzake, na Tesi alijibu asanteni, kisha akambusu Alexi na kusema asante. Alivuta kiti Tesi na kukaa, kisha Alexi akaendelea na mazungumzo nao. Naam, mlango uligongwa na Storm alikwenda kufungua. Alitabasamu baada ya kumwona aliyekuwa amegonga mlango. Karibu, ingia ndani, alimkaribisha Mina akiwa na tabasamu sana. Mina aliingia taratibu na kumtizama Storm. Nini? Mbona unanitazama hivyo? Kwa nini hujaja shule Storm? Alivua sweta lake na kuonyesha plasta iliyokuwa mkononi mwake. Hey, Storm anaumwa? Ndio. Nini? Sijui hata, wamenichoma choma tu hapa, wamenipa ni midawa. Sawa, Nini tena? Mimi naenda, nimetoroka tu shule nikajifanya naumwa ndo nikapewa ruhusa. Kumbe umepewa ruhusa? Ndio. Kwa nini unatabasamu sasa? Bado unajisikia vibaya. Alafu nyumbani hamna mtu. Unisaidie kunitizama tizama hadi mamangu atakaporudi. Mfanyakazi yuko wapi? Hayupo, alijibu Storm, na ilisikika sauti ya anti akimuuliza, Storm, unaongea na nani huko? Na mama akasema upumzike. Storm alimtizama Mina na kutabasamu tu, akamwambia twende ndani. Alisema Mina na kumshika mkono Storm aliyetabasamu na kuelekea chumbani kwake. Mlango ukafungwa bwana, na Mina akabaki mule chumbani na Storm huku akitazama kile chumba. Je, nini kitaendelea? Msikilizaji, usikose mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Anko J_ pale Instagram.